Naam, Rais wa Senegal Diomaye Faye alikuwa nchini hivi majuzi, yupo nchini au sio? Sidhani kama ameondoka, maanake jana alikutana na mwenyeji wake Daktari William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Kumbuka kwamba Rais Diomaye Faye alikuwa ndio mgeni wa heshima katika sherehe zile shamra shamra za siku ya Mashujaa. Sasa wajua Senegal bana wametoa taji la dimba lile la barani Afrika katika soka na Kenya ndio wenyeji wa pamoja kwa dimba hili la mwaka 2027. Manake Kenya watakuwa wenyeji wa dimba hilo pamoja na Uganda na Tanzania. Sasa mgeni njoo mwenyeji apone, au sio? Sasa Rais William Ruto amemwomba mgeni wake kwamba angalau asaidie huu wenyeji kuboresha wenyeji wa dimba la AFCON, manake Senegal ni mojawapo ya nchi ambazo zimepiga hatua katika soka na pia wametoa taji hili la AFCON. Kwa hivyo si wageni wageni katika dimba hili la AFCON. Ikiangalia Kenya ndio wanabishabisha hodi, ndio wanaanza kupiga hatua katika dimba la AFCON, lakini Senegal wamepiga hatua kubwa sana katika dimba hili la hadhi la AFCON. Kwa hivyo Rais William Ruto akaomba usaidizi kwa mgeni wake huyu Rais wa Senegal Diomaye Faye.
As Kenya prepares to co-host the AFCON 2027, we welcome Senegal's support and experience in hosting and excelling in continental football tournaments. We look forward to learning from Senegal's expertise in infrastructure development, event management, and building lasting sports legacies. We commit to exploring joint initiatives such as exchange programs for coaches and athletes, co-hosting regional tournaments, and establishing joint training camps. By combining Kenya's strength in athletics and Senegal's prowess in football, we aim to uplift our young people and enhance cultural diplomacy.